Rais wa Urusi Vladimir Putin ameiambia Ukraine kuwa kuna nafasi ya kumaliza vita vya Ukraine kupitia mazungumzo ikiwa busara itashinda, na akasema kwamba hiyo ilikuwa ni chaguo alilopendelea, lakini yuko tayari kumaliza vita hivyo kwa nguvu ikiwa ndiyo njia pekee. Akiwa katika mji wa Beijing nchini China mwishoni mwa ziara yake ambayo ilileta makubaliano kuhusu mkataba mpya wa gesi wa kwenda China, Putin amesema kuwa anaona mwanga fulani mwishoni mwa handaki kutokana na kile alichosema ni jitihada za dhati za Marekani kutafuta suluhisho kwa vita kubwa zaidi barani Ulaya tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Inaonekana kwangu kwamba ikiwa busara itashinda, itawezekana kufikia suluhisho linalokubalika kumaliza mgogoro huu. Hiyo ni dhana yangu, Putin amewaambia waandishi wa habari. Amesema kuwa anaona hivyo kwa kuwa anaona hali ya utawala wa sasa wa Marekani chini ya Donald Trump, na kwamba anaona si tu matamshi yake bali pia hamu yake ya dhati ya kutafuta suluhisho hilo. Putin amesema anadhani kuna mwanga fulani mwishoni mwa handaki na kwamba ataona jinsi hali itakavyokwenda. Putin ameongeza kuwa kama mazungumzo hayatafanikiwa, basi Urusi itatumia nguvu za kijeshi ili kutimiza malengo yake. Ikiwa sivyo, basi tutalazimika kutatua kazi zote mbele yetu kwa kutumia nguvu za silaha. Hata hivyo, Putin amesema kuwa hana nia ya kulegeza masharti yake ya muda mrefu, akijumuisha kwamba Kiev ikatae wazo lolote la kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO na kumaliza kile alichokiita ubaguzi dhidi ya wazo la Warusi wanaozungumza Kirusi nchini Ukraine. Putin amesema kuwa yuko tayari kufanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ikiwa rais huyo atakwenda jijini Moscow, lakini akasisitiza kuwa mkutano wowote lazima uandaliwe vizuri na ulete matokeo halisi. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine amekataa pendekezo la Urusi kuhusu mahali pa mkutano kuwa pasipokubalika, akimaanisha kuwa jiji la Moscow nchini Urusi haliwezi kuwa eneo la mkutano kati yao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akishinikiza kufanya mkutano na Putin ili kujadili masharti ya makubaliano, ingawa pande hizi mbili bado ziko mbali kwenye majadiliano. Pia amesema akisisitiza kwamba Marekani iongeze vikwazo vikali zaidi kwa Urusi ikiwa Putin hatakubaliana kusitisha vita. Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye amekuwa akijaribu kupatanisha makubaliano ya amani, pia amesema kwamba anataka viongozi hao wawili kukutana na ameonya, ingawa hajaweka vikwazo vya ziada kwa Urusi hadi sasa. Putin, ambaye uchumi wake wa Urusi unaonesha dalili za shinikizo baada ya vikwazo vikali vya Magharibi, amesema kwamba anapendelea kumaliza vita kwa njia za kidiplomasia au kwa njia za amani kama ikiwezekana. Urusi inadai kuwa imejumuisha mikoa minne ya Ukraine kuwa sehemu ya Urusi, madai ambayo Ukraine na nchi nyingi za Magharibi zinakataa kana kwamba kuchukua ardhi kwa njia ya uvamizi na vita vya kikoloni. Nazo nchi za Ulaya ikiwamo Uingereza na washirika wake zimesema kuwa ziko tayari kuiunga mkono Ukraine kabla na baada ya makubaliano ya amani. Waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey amesema kuwa Uingereza na washirika wake wako tayari kuisaidia Ukraine kabla ya mazungumzo ya kumaliza vita na baada ya makubaliano ya amani. Katika mahojiano na shirika la utangazaji la Uingereza BBC akiwa mjini Kiev, Healey amesema kuwa washirika wa Ukraine wataweza kusaidia kufanya anga kuwa salama, bahari kuwa salama na kulinda ardhi mara tu baada ya makubaliano ya amani yatakapofikiwa. Hata hivyo, rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa ujumbe wa kupinga kauli ya Healey akisema kuwa uvamizi wake wa kijeshi unaweza kuendelea ikiwa nchi za Ulaya zitajiingiza kwenye vita hivyo. Hii ni Msasa Media. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi. Msasa kisasa zaidi.